Bwana Yesu asifiwe. Najua wengi wanafuatilia mahali hapa, na kitu ambacho nataka nizungumze saa hizi ni kuhusu kile ambacho nilikuweza kwenye kanisa la nabii. Waumini wanaonekana wamekaa sehemu ya kawaida, alafu kwa mchungaji pale kuna majani. Amen. Nimwambia mnipe maana kwa sababu wengi wanafuatilia na tunajifunza, sawa. Mungu anakutengeneza na kufundisha, sawa. Uwe na imani thabiti, ujue vitu, sawa. Hii haikuwa maono wala haikuwa ndoto, ilikuwa ni katika ulimwengu wa roho, sawa. Ndio maana nikapewa na hiyo tahadhari, amen, kwamba usije hata siku moja ukasema ngoja niingie kwenye kanisa hili. Inawezekana huko mbele labda nikipata hayo mawazo, Mungu ndo anajua haja zetu, amen. Unaposema kwamba huyu nabii ni baba yangu wa kiroho, huyu nabii yuko vizuri sana, anaongea vizuri sana, shetani anaongea ukweli kidogo, mwingine uongo mtupu. Ukasema huyu ni baba yangu wa kiroho, kumbe ni baba yako wa kishetani. Amen. Sasa lazima uwe na Mungu, Mungu akuonyeshe vitu vya namna hiyo. Sisemi kwamba wewe ni baba yangu mimi, ni katika hivyo kwamba unaweza tu ukasema ngoja nikasalimie kanisa fulani au nimsalimie mchungaji fulani, ukakutana na vitu kama hivyo. Na makini sio kanisa la kuingia. Mengine kama hivyo unaenda unaibiwa vitu vyako, baraka zako na nini hivyo, umeona? Neema ile unaibiwa. Amen. Vitu hivyo huwezi kuviona kwa damu na nyama, yani kwa macho ya damu na nyama huwezi kuviona. Ndio maana nakwambia nikiingia kanisa la uongo, nguvu yangu nilionayo ya Mungu inashuka. Najua hapa hapana. Nikiona nguvu inapanda najua hapa ni penyewe. Kwa sababu yani ukikaa na Mungu unajua kuna nguvu iko ndani yako. Kuna nguvu iko ndani yako ila wewe hujui kwa sababu unaishi tu mradi unaishi. Amen. Kuna tofauti kubwa sana iliyopo humo. Amen. Sasa naona kuna watu wametafsiri kwamba mchungaji waumini maskini, mchungaji tajiri na nini, Tuone, sawa. Ni kwamba sawa, kama nilivyosema, kanisa halina sakafu, lakini inaonekana lile eneo limelimwa. Lile eneo la watu waumini walipokaa kule kwenye viti kumelimwa. Yaani kama kulikuwa na majani manake kumeshalimwa, kumesafishwa. Sawa. Alafu kumesafishwa kufika pale kwa mchungaji pale, kwa nabii pale hapana, pana majani. Alafu cha ajabu sasa, yani wamelima, wamezungusha pembeni, wamelima, kamebakia kale pale kwenye kama madhabahu pale ndio pamebakia pana majani. Nakwambia hii sio ndoto wala sio maono, ni katika ulimwengu wa roho, maana yake una operate wewe kama wewe. Ndio maana ukipigwa huko lazima uamke na maumivu. Sawa, sio ndoto. Nakwambia ndoto huwa ni taarifa. Sawa. Alafu kuna taarifa, alafu kuna wewe mwenyewe unahusika. Sawa. Sasa manake ningekuwa ni ndoto wakati mwingine nisingeelewa, ningetaka kutafsiri au ningepata kuuliza au ningeambiwa, lakini nikawa tu nimeshaelewa kwa sababu ni katika roho, kwa hiyo unakuwa unafahamu. Maana yake nini? Maana yake ni hivi. Sawa. Hili kanisa, sawa, waumini wa hili kanisa hawana neno lolote la Mungu. Hawana neno lolote la Mungu ndani yao. Sawa. Wapo kanisani lakini hawana neno lolote la Mungu. Yaani katika roho, yani mpanzi alikwenda shambani kupanda, akapanda mbegu, zingine zilianguka shambani, zingine zikaanguka njiani, zingine zikaanguka kwenye miiba, zingine zikaanguka kwenye udongo mzuri. Sawa. Zingine zikaanguka kwenye mwamba. Sawa. Kwa hiyo hawa watu hakuna neno la Mungu ndani yao. Sasa sikia, wana shida na neno la Mungu. Amen. Wanahitaji kupewa neno la Mungu. Wamekaukiwa kau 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 kau. Sawa. Yaani ndani yao hakuna kitu kabisa. Umeelewa?
Hawana neno lolote la Mungu ndani yao, wamekaukiwa. Lakini ukienda kuwaona, yani sema kwamba ukienda kuwaona kwamba utawakuta wamelala, kwamba neno la Mungu kwamba wamelala, utawakuta wanaomba na wanasali na wanaenda kwa lugha. Ndio maana nakwambia hivyo. Lakini katika roho wana njaa kubwa sana ya kiroho. Sawa. Mchungaji kuwa hapa manake amesimama kwenye majani. Haya majani, kuna majani aina nyingi sana. Sawa. Haya majani maana yake, haya majani si majani wala si majani ya kula wala si mboga ya kula. Wewe kama wewe ingekuwa ni majani amesema amekanyaga mboga, tungeelewa maana nyingine, lakini amekanyaga majani kama majani. Sawa. Maana yake huyu mtumishi katika madhabahu yake ina tatizo, na ndio maana wale waumini pale wana shida ya neno la Mungu, wana kiu na neno la Mungu, wana njaa ya neno la Mungu, wapo kwenye ukame. Sawa. Kwa nini wapo kwenye ukame? Angalia sasa maana yake. Madhabahu hii, mtumishi huyu, sawa, hana neno la Mungu, hana kazi ya Mungu. Yani anachokifanya, si niseme hajatumwa na Mungu, labda niseme hivyo, sawa, au hajapewa na Mungu, sawa, yani hafanyi kazi ya Mungu. Amen. Sijui unaweza ukanielewa. Nasema unaweza ukamtolea sana Mungu, alafu siku ya mwisho kaambiwa, mimi mbona sikujui. Tunakumbuka Mathayo hapa anasema, Bwana tulifanya muujiza, tufanya uponyaji, mimi siwajui. Siwajui. Ndio kitu kitokea hapo kwamba yani hii madhabahu haifanyi kazi ya Mungu. Lakini kuna pointi ambazo Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu anawasaidia hawa watu. Sawa. Kupitia, lakini vile vitu havimaanishi kwamba watu watakuwa salama zaidi, kwa sababu ni kidogo sana. Ni sasa unahitaji kunywa maji lita moja, umetoka kukimbia, alafu unapewa karobo, hakutoshi. Umeona? Yaani umetoka kukimbia mbio, una kiu, alafu mtu anakupaka maji karobo, unaweza hata ukafa. Yaani heri usinywe maji kabisa, pressure ile ikapungua, ikapungua, ikapungua. Umeona? Ndio kilichopo hapa ni magugu, sawa? Sio magugu yale ya kwenye maji, ni majani ya kupanda, sawa? Nakwambia ni majani ya kupanda, lakini sawa, siyajui jina, ni majani ya kupanda, sawa, yako madhabahuni. Maana yake huyu mchungaji ana neno la kutengeneza yeye kama yeye, sio neno la Mungu, na ndio maana watu hawashibi. Labda niongee utanielewa. Yaani madhabahu inajitengenezea yenyewe kama yenyewe, imejitengenezea yenyewe, yaani ina neno, ina mafundisho, ina mambo ya kutengeneza yenyewe kama yenyewe, si ya Mungu. Amen. Ndio maana watu wana njaa hatari. Amen. Kwa hiyo hapo naamini utakuwa umeshanielewa. Hivi vitu jifunze leo na kesho. Unaposema Mungu anaposema na wewe, unapoona ndoto, maono, upate kujua maana yake. Maana tutaweka darasa kwa ajili hiyo, atakayehitaji itabidi ahudhurie. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na kila siku, maana yake mtu akija, kila mtu lazima aelezee alichokiona. Yaani lazima uzingatie ulichokiota. Kila mtu aeleze kwamba nimeota hivi, nimeota hivi. Kila mtu anasikia na tunatoa maana, na mwingine naye anasikia na yeye anateza kwake na hivi hivyo. Amen. Kuwafanya kuwajenga watu na kuwasimamisha. Amen. Watu wakawa wanajitambua. Usipojitambua utatumbukia shimoni, na wengi wametumbukia kwa kutokujitambua. Kujitambua kiroho sio kimwili. Najua kimwili ushajitambua sana kwamba ni mtu mzima, una familia, Unasomesha, una watoto, ushajitambua kiroho. Amen. Mungu akubariki sana, uwe na siku njema katika jina la Yesu.